Mimi nimekuja hapa kujionea kwa macho tatizo lililotukuta hapa kwa ajili ya ndugu zetu, lakini nione kama kiongozi sasa tunafanyaje kutoka hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu katika serikali ninatoa pole, ikiwa ndio utamaduni wetu kumpa mwenzio pole pale anapofikwa na matatizo. Lakini inapotokea janga kama hili, kuna mambo tunajifunza. Kwa hiyo wakati tunajifunza mambo kama haya, lazima wakati wote tujiweke tayari. Jambo la kwanza mimi nililojifunza hapa, walinzi wanalala. Kwa hiyo yoyote mwenye shughuli kama hii au inayofanana ameweka mlinzi. Na jeshi la polisi ambao ndio mnasimamia swala la ulinzi, hebu mpite na kubrashi watu waanze kujua jukumu lake la kila siku, kuja kulinda eneo la mtu sio kulala. Kama mlinzi wa hapa angekuwa hajalala, anapitia pitia maeneo yake kila baada ya muda fulani, angeweza kujua mapema janga hili kabla halijawa kubwa. Lakini la pili, bado tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo, na wakati mwingine tunaona bima ni ya ghali, lakini siku zote jamani, bima ni mwokozi. Mheshimiwa DC, watu wetu wa bima wapite wakae na wafanyabiashara kwa makundi yao mbalimbali, waendelee kuwakumbusha. Leo kuna biashara kubwa hapa zaidi ya milioni 70, milioni 74. Itakiwa iwekewe kabisa mjengeko wa kuiwekea bima ili iwe salama. Watoe elimu na kuhamasisha ili janga kama hili likitokea mtu anajiona kabisa mimi tayari ninaye mwokozi wa 100%. Na ninaagiza kwa kusisitiza, lazima tubaini chanzo cha moto hapa. Nini kimesababisha, nani amesababisha, ili na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Kwa kweli tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo pamoja kwamba ulikuwa safarini, lakini uliweza kulifuatilia hili jambo. Alipiga simu saa 8 ya usiku, mimi nikiwa maeneo yale kwenye mti pale, wakati moto unaendelea kuzimwa na yale magari yakiwa hapo. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru na kupongeza kwa jinsi ambavyo umeshirikiana na sisi kwenye kazi hii ya kupambana na huu moto. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafasi yangu ni washukuru wenzetu wa zimamoto hapa pamoja na SAU Hill kwa kazi nzuri ambayo walioifanya. Walipokea hiyo taarifa, walipopokea ndani ya dakika 5 hivi walishafika hapa. Na mkuu wa zimamoto wa mkoa Mrakibu Isabela Mbwago pia alitoka Iringa kwenye ile saa 7 alipopokea taarifa, saa 8 alikuwa hapa na tulikaa nayo mpaka asubuhi tulipokuwa tunawasalimia wananchi.
Kwa siku ya leo tunashukuru Mungu, mkuu wa mkoa wa Iringa amekuja kututembelea na kutupa pole kwa janga hili. Tunashukuru ametufariji kwa kiasi kikubwa sana na pole nyingi, na tumefarijika kwa wale waliokuwa wakiendesha biashara zao mahali hapa kwa mikopo. Anasema kwamba atatuongelea kwamba walao wale watu wa kwenye benki watuongezee muda wa malipo. Tunashukuru kwa hilo kwa sababu hatukutegemea pia hata kama tutasaidiwa kwa hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana mkuu wa mkoa kututembelea siku ya leo.
Nimeunguliwa na mashine zote na baadhi ya furniture material zote zilizokuwepo kule, kwa sababu ndo mtaji tuliokuwa nao. Si mtaji wetu ni vifaa kama mashine hizo. Kwa hiyo mashine zote zimeungua, hamna mashine niliyokuwa hata moja. Kwa hapa tunahitaji msaada zaidi. Kiukweli nawaza jinsi nitakavyoishi mazingira yangu, yani sijaelewa vizuri, kwa sababu na vijana pia wengi wana familia zao, mi pia nina familia, tuna ndugu wanatutegemea si wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji faraja, tunahitaji faraja sana.
Ibrahim Kirumbi ni mfanya biashara wa vifaa vya simu, miongoni mwa watu waliopata majanga haya. Kwa kweli tunashukuru, maanake watu wanapopata matatizo na mfumo wa maisha yetu ni kupeana faraja. Kwa hiyo RC kama mkuu wetu wa mkoa na ni mwenyekiti wa ulinzi wa kamati ya usalama mkoa, amekuja ametufariji kwa kutuahidi hayo ambayo ameyazungumza ya kwamba atachukua hatua za haraka katika kamati yake ya mkoa, na amewaagiza mkuu wa wilaya afanye haraka na kwa ajili ya kupata vielelezo kamili chanzo cha tatizo ni nini. Hilo pia tunashukuru kama sisi wahanga. Ombi langu kwa Hivyo vyombo kama fire na vyombo vingine, kuandaa ripoti ambayo itatambulika rasmi kwenda kwa ajili ya watu wachukue kwa ajili ya kupeleka benki kuangalia taratibu nyingine zinazofuata. Lakini nashukuru sana kwa ujio kwa mkoa hapa na maelezo yake ambayo ameeleza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.